Tunaanzia huku leo upande wa pili, bibie baada ya kupanga bajeti zake zote, asubuhi na mapema akiwa anawahi kwenda kununua vitu sokoni. Jamaa akatokea na gari akamzingita binti mbele yake.
Oh.
Oh,
Hey.
Good morning.
habari za asubuhi. Habari za asubuhi pia. Unaenda wapi?
I'm going to the market.
Naenda sokoni hapo.
Get wait.
Oh, sokoni.
Tell me you just prep things now.
Subiri nikwambie kitu. Unakwenda kutayarisha baadhi ya vitu eh?
You know, I already arranged everything. I just
Tayari nilishapanga kila kitu, hivi nakwenda tu kuchukua kwa ajili ya maandalizi.
good.
Okay.
Eh, uko vizuri.
That's good then.
Twende huko basi.
Hop in.
I'm sure
Hapana, hapana. Ni hapo tu, mbona nishafika?
too far from here.
No.
Hapana, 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 hapana.
Are you sure?
I'll drop you.
Okay.
Haya bwana. Ah, wewe.
Don't worry.
Let me just.
Don't worry.
Jamaa ameshaanza kumpenda kweli kweli huyu binti, lakini kilichomfanya ampende zaidi ni hiyo nyashi. Nyashi imemvuruga mwamba. Kwa hiyo anatafuta kila sababu. Kwa nyinyi wenye magari, nyie wenye pesa, mnataka kutudhulumu vile ambavyo tunavipenda. Sio poa bana. Penda pale unapopendwa. Ameshaambiwa mara kadhaa, mimi ni mke wa mtu, lakini mwamba aelewi, anaendelea kufukuzia. Na mimi ukiendelea kumfukuzia mke wangu niki kukamanya, utajua ujui. Bas, baada ya kuandaa msosi pia alimsaidia vile vile. Chakula chenyewe sasa cha ajabu zaidi kimeletwa nyumbani kwake Daniel.
Well, the good thing is you've done your own part. Right. Mm-hmm.
Hii nzuri sana.
Anyways, thank you.
Asante sana see kwa kunipendekeza kuwa nimeleta chakula leo hapa. Usijali bwana. Hii si kitu.
Thing to see.
Ninafanya chochote kuona tabasamu lako tu.
You know what? I think you should eat all night.
Unajua nini? Nadhani unapaswa kula halafu maana hii issue mpaka usiku. Usiku tena.
Okay.
Okay, sawa.
Drives me insane.
Lakini aliposikia usiku alishangaa kidogo.
Yeah. Like it.
Nimefurahi sana.
Mm-hmm.
Mimi nimeipenda.
I love it.
Naipenda hii.
No, I
Wewe umenipenda, umefurahi? Mimi naipenda hii. Basi sawa, sasa acha nikuwekee chakula ule kabisa kabla wageni hawajafika.
Oh, yeah.
Akasema sawa.
Wait.
please. Is it around there?
Hebu sogea huko basi, mimi nakuwekea chakula huko. Jamaa kaenda zake kutulia kwa sebule na bibie pia. Kamwekea bolingo na ngai, kamwekea kina Mzee Yobu anacheza pale. Bibie anashangaa muda unazidi kwenda. Mbona wageni hawafiki? Kuna nini? Bibie anawaza muda kwa sababu ni mke wa mtu. Ndani. Kabila muulize tu.
It's almost midnight and
Sasa ni usiku sasa, nataka niondoke. Oh, watakuwa hapa hivi karibuni, usijali.
We are ready. I'm sure of that.
Nina uhakika na hilo. Bibi ana wasiwasi kweli kweli.
going on now?
Muda unaenda, mimi natakiwa niwahi kuenda. Mimi mwenyewe sielewi eti, tusubirie kidogo tu.
Okay.
Sawa. Dani!
Dan, what now?
Dan! Nini kinatokea sasa? Sawa, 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 tulia, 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 tulia.
I just wanted to spend some time.
Nilitamani kutumia muda huu nikiwa peke yangu mimi na wewe. Unasemaje wewe?
Me.
Mimi? Ndio.
Hey,
Ah, wewe unaenda hapo sasa, subiri. Unaenda wapi? Subiri, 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 subiri.
it's please
Dani, naomba niache. Tafadhali subiri.
Please just
Tafadhali, tafadhali, tafadhali usiniruhusu, naomba niende.
You get it.
Naomba niende, mimi ni mwanamke wa mtu. Haijalishi.
change anything.
Haijalishi, haibadilishi chochote.
Have you?
Huyo jamaa astahili kuwa na wewe. Unasemaje wewe?
Look at you.
Angalia wewe.
Yourself, beautiful woman of
Unajionaje? Wewe ndiye mwanamke mzuri kabisa. Au hufai kuwa na maisha hayo unaishi.
endowed. Did you end up with that guy in the first place?
Unawezaje kuvumilia?
My husband.
Nampenda mume wangu bana.
I can give
Naweza kupata zaidi. Naweza kukupatia kitu zaidi.
you this.
Achana naye huyo, astahili kuwa na wewe.
I'll give you the best things of life.
Nitakupa maisha.
I'll give you everything.
Maisha yako nitakubadilisha kila kitu.
Like you
Kila kitu unachokihitaji. Nimekuelewa.
sick.
Wewe unaumwa?
Say!
Wewe ni mwenda wazimu?
Why are you doing this?
Kwa nini unafanya hivi sasa?
Why are you making
Kwa nini unafanya hivi?
Please.
Kwa nini unaweka ugumu?
I'm just like you.
Tafadhali nakuomba. Najua. Naomba niache Dani, naomba niache. Dani, naomba niache.
Let me go.
Dani, niache. Niache niende mie. Hapana, sikiliza nikwambie.
Thought about crazy
Naomba unielewe. Sitaki kufanya kitu.
the bed.
Kukuweka kwenye kitanda changu natamani kukubusu mwili wako wote, shingoni hadi miguu yako.
All over to your foot, to your times.
Unajua ni mara ngapi nimepoteza muda kuwa na wewe? Kujizuia ndani yako siwezi. Tafadhali Dani. Dani, Dani nakuomba.
I beg you. You're good.
Wewe ni mtu mzuri.
Okay? You're good looking.
Wewe ni mtu mzuri.
Out there that somebody's
Wanawake wengi wako huko wangeweza kuwa na wewe. Mimi ni mke wa mtu. Mimi nimeona lakini nimekuona wewe. Wewe ndio unatakiwa kuwa na mimi. Dani, naomba uniache. Kampiga teke la kunako. Kampiga teke la huko. Kunauma, kunauma huko wewe. Wewe ushae kupigwa huko wewe. Ushae kupigwa kwa transformer wewe. Kunauma wewe. Korodana. Inauma. Jamaa kapigwa moja na fokona ile. Kakimbia. Machi kamzibua mtu huku kakimbia. Ode mume wangu we. Mume wangu we. Nani huyo? Nani anapiga kelele huko? Nani anagonga mlango?
Who be that?
Nani? Mume wangu, mume wangu, mume wangu nisaidie. Nini? Nini kimetokea?
Nini?
Nini kimetokea?
What happened?
Vipi? Nitaka kushambuliwa.
You are going for all night now.
Kushambuliwa nani? Usiku.
The attack.
Na robot.
Hey.
Robot amenishambulia.
Attack you where? How?
Nani?
Are you sure?
Hajagusa huku.
Touch you?
Hajagusa huku.
Are you sure they didn't?
Unaongea kweli hajagusa huku? Hajagusa, hajagusa. Kwa sababu mume wangu nikumbatie.
Sorry.
Nikumbatie pole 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 pole. Samahani eh? Pole.
They did not touch you.
Nani huyu amejaribu? Hajakugusa kweli?
Don't lie to me.
Unadanganya, hajakugusa kweli wewe?
You tell me oh.
Niambie ukweli.
No, sorry.
Pole pole pole.
Let's go inside.
Hebu tuingie ndani.
Inside.
Tuingie ndani kwanza.
It's jammed, it's jammed. This one.
Tuingie huku.
Yeah.
Jamaa! Basi bibie kabidi aje tu na kuendelea na shughuli zake za siku zote. Ni bora upate kile kidogo ambacho unakitafuta kwa jasho kuliko kutaka maisha marahisi rahisi unayatumikia kwa shida. Bibie ana msimamo, angekuwa mwingine angeshamsaliti mume wake, kwa sababu jamaa Daniel ana kila kitu. Hapo sasa alikuja bibi, habari za asubuhi, karibu mteja, lakini ndo nimeanza kuwasha moto.
Good morning. Customer. So which
You don't be afraid.
Usiniogope bana, mimi ni rafiki sawa eh?
Okay?
Okay, tulie sasa.
A few nights ago, I saw you coming out of
Siku chache zilizopita nilikuona kwenye eneo la ngome fulani hivi kwa mpenzi wangu.
my love. Daniel is friends with his psycho.
Daniel ni mtu wa ni mbaya sana. Yeye ni psycho.
All good.
Kwa faida yako tu mwenyewe, kaa mbali naye.
Him.
Umeelewa?
The advice.
Ushauri tu rafiki yangu. Lazima niseme.
Later. Okay.
Tutaonana baadaye sawa eh? Bye bye. Wadada mjini hao. Cheki kitu hicho. Daniel anatoka zake huko.
Baby.
Lakini bibi baada ya kutoka kule kumbe kaja huko. Baby. Hey. Wewe.
Yeah.
Unafanya nini hapa?
Oh, you still haven't trusted my spare key.
Bado hujapata kile ambacho unachostahili.
Is that how to welcome you?
Hebu acha bwana. Toa mkono wako hapa.
Violent.
Vurugu tena, unapenda vurugu eh? Jinsi unavyopendana.
Leave my house.
Toka nyumbani kwangu.
Why do you have a habit of...
Kwa nini una tabia ya kwenda kutaka vitu ambavyo huwezi kuvipata? Samani.
I'm here.
Niko hapa.
Throwing myself at you.
Nikijirusha kwako.
But you chose to go.
Sinia la unalazimisha kutaka mwanamke aliyeolewa.
I paid a visit.
Nilitembelea kule kwake.
Oh, she's not that bad, just...
Yeye ni si mbaya, ananyisha.
To me.
Wewe sikiliza.
Clearly.
Sikiliza.
I don't want to ever see.
Sitaki kukuona popote karibu na yule mwanamke, hata kuzungumza naye kitu chochote.
Wait. I'll leave my house.
Sikiliza, ondoka nyumbani kwangu.
Daniel.
Daniel.
Quick advice.
Ushauri wa haraka tu.
She will never leave her
Utawahi Hutampata yule, ni mke wa mtu na hataweza kukukubalia hata siku moja.
Choose you.
Ana msimamo yule binti, huwezi kupata upendo wake hata siku moja.
Find it.
You know, I thought by now you
Unajua, nilidhani labda umebadilika, una busara hivi, kumbe bado mjinga kiasi hichi.
to think Daniel Benson cannot
Daniel Benson, siwezi kukosa kile ambacho ninachokitaka.
said you.
Unakumbuka nilipokutaka wewe?
You. Didn't you?
Sikukupata, si ulimwacha mchumbako kanikubalia mimi? Au umesahau?
I always get what I want.
Sasa mimi napata kile ninachokitaka.
Get out of my...
Sasa toka kwenye nyumba yangu.
I said get
Toka kwenye nyumba yangu, hivi unielewi?
Don't push me.
Usinisukume.
Don't have to be rough, but
Sio lazima ufanye hivyo vyote. Nachukua pochi langu naondoka.
don't have to be.
Pumbavu. Na mtu
out.
toka nje.
Are you sure?
Una uhakika?
I mean,
Ninamaanisha tu hautakosa hii.
is this?
My house.
Toka kwenye nyumba yangu kabla sijakuzibua na wigi lako hilo kama umeungua. I love you. Mjinga unanipaka shombo wewe.
Bye.
Kweli.
Your face up here again.
Na usije ukaja hapa tena. Nitafanya kitu kibaya kwako.
Something my soul.
Dada deki. Kuna watu wanapenda hawapendwi na kuna watu wanapenda hawapendwi vile vile. Dani anapenda bi mke wa mtu, ampendi. Lakini huyu anayempenda naye pia ampendi. Sasa asubuhi na mapema bibie March yuko zake kufua.
True love don't come round very often. It's like sunshine after the rain. But you know the moment it happens, everything.
Tunamwona Daniel leo anawasili kwa Machi. Machi mume wake yupo ndani. He.
What are you doing?
Wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini?
Ma, I came to apologize.
Nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa kile kilichotokea jana usiku.
That wasn't me.
Huyu ni mimi.
Just go.
Nimekusamehe, nenda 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 nenda, mume wangu yuko ndani, naomba nenda.
Falling in.
Sauti, sauti. Njoo huku, njoo huku, njoo huku, tafadhali.
Pico, Pico, Pico.
Acha, acha, acha kufanya hivyo. Tafadhali, tafadhali.
Look, I beg you in the name of yourself.
Tazama, ninakuomba. Yaani kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu naomba uondoke kakaangu.
But I don't talk to my husband about.
Swala kuzungumza hivi mume wangu akisikia hapa, unanihatarishia hata mimi mwenyewe maisha yangu.
Please.
Nakuomba, nakuomba, nakuomba kaka, nenda.
Please, I beg you.
Nakuomba.
Ma, I am true.
Mama, samahani sana kwa kile kilichotokea jana usiku huo, samahani sana.
I'm sorry. Out of my
Sawa, sawa, nimekusamehe. Tufanye hivyo sawa, nimekusha kusamehe wewe, najua, najua, najua ni nimekusamehe, nenda tafadhali jamani, nenda.
And it's not just
Nenda jamani.
I brought you roses.
Kwani nimekuletea maua haya waridi kwa ajili yako.
This.
Alafu nzuri.
tell you
Wewe hivi una akili yako imetulia kweli?
me alone.
Nakwambia uende, alafu una maua nini mimi?
Eh?
Ma, I can't leave.
Siwezi kukuacha peke yako hapa.
I can't.
Ne, siwezi.
I don't know how to unlove someone who I've already fallen.
Najua nakupenda kweli.
You have to be with me.
Nataka uwe na mimi. Siwezi. Mimi ni mke wa mtu wewe kaka, mbona mbishi wewe?
Leave me.
Niache. Hey, tunaishia hapa katika episode ya 6. Tukutane tena katika episode ya 7 kujua nini kinaendelea baada ya Machi kuitwa na mume wake Abi. Kaitwa kwa sauti kubwa Machi. Unajua nini kitatokea mtu wangu? Tukutane katika episode ya 7 kujua nini kinaendelea. Gido DJ, mtoto wa Morogoro mji kasoro bahari Finlandi, aka Koromi Baba na kutoka umetisha kinoma noma. Bye bye.
My woman, my magneto, my magneto. She dey put fire, pass injector. My magneto. I know they play with my missus. My magneto. If you put to her there, on the risky. My magneto. If to say she be moto, she for be jeep. With the headlamp for front, big bumper for back. She dey make my body hot, but I like 'em like that. If I'm only njine binowa, my magneto. My woman, my magneto, my magneto. She dey put fire, pass injector. My magneto. I know they take my woman play. My magneto. Achalugo Chukwu na Sunday. My magneto. If to say she be moto, she for be jeep. With the headlamp for front, big bumper for back. She dey make my body hot, but I like 'em like that. If I'm only njine binowa, my magneto.
God will give me this my missus.